Mtazamaji wa Global TV Online, ni kufuatia sakata linaloendelea kuvumishwa katika mitandao ya kijamii kwamba madereva wa malori yaendayo nje ya nchi wana mpango wa kugoma. Global TV imeingia barabarani katika mpaka wa Tunduma na kuzungumza na madereva hao kwa kujua ikiwa mgomo huo upo siku ya kesho ama la, na nini chanzo cha mgomo huo.
Hiyo kauli ni ya viongozi wa vyama vya madereva. Ndio maana sasa wanaona kwamba viongozi wale waamua waitishe mgomo ili kushinikiza ule uongozi ufanye nini? Uyatatue yale matatizo.
Ni ninyi kama madereva mnaunga mkono mgomo huo na ni kwa nini?
Unajua sisi madereva kama sisi madereva tumeajiriwa. Tuna waajiri wetu na kampuni zetu. Unaona? Sasa mimi kama nimeajiriwa na kampuni yangu, sawa? Siwezi, najua leo kuna mgomo, lazima ofisi lazima sitakuwa na taarifa. Na siwezi kuingiza gari lao barabarani, sawa bwana, lazima niwasikilize wao. Kwa sababu ninavyoingiza gari lao barabarani, likipata matatizo, likichomwa moto au likipigwa, limevunjwa vioo au nini, hasara inakuwa ya nani? Mimi napoteza ajira na pia kampuni inaingia kwenye gharama zisizo na maana. Unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kufanya, siwezi kugoma mimi kama mimi kusema kwamba nagoma. Ila lazima niipe taarifa ofisi, bwana, leo tarehe hii kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Ofisi kama ofisi yetu mnasemaje? Tuingize magari barabarani au na sisi tusubiri mpaka tutakapopata amri kutoka kwenu nyinyi mabosi wetu? Unaona? Kwa hiyo hatuwezi tufanye nini? Kwa sababu tayari viongozi wenyewe wa viongozi wa madereva ina maana wameshatangaza vile na wameshatoa angalizo kwamba iwapo kama mtu yoyote ataingiza gari barabarani, kitakachomkuta kwanza yeye mwenyewe anapigwa, na bado kitakachofuata ni nini? Ni uharibifu wa mali. Unaona?
Vipi kuhusiana sasa na msimamo wenu nyie madereva mmoja mmoja?
Kwa kweli hilo siwezi kulisemea. Hilo jibu lake sina.
Kutokana na madereva mmoja mmoja kushindwa kuthibitisha kauli ya kugoma au kutokugoma, tumekuwatafuta viongozi wa chama cha madereva wa malori kwa njia ya simu, na haya ndiyo yalikuwa majibu yao ya kugoma au kutokugoma.
Kiongozi nasema labda ile mwenyekiti na yeye ndio ameshiriki vikao vyote vya hizi nchi mbili. Mimi sasa siwezi kuwa kwenye nafasi ya kuzungumza ile, ndio kama kuna lolote maandishi yako hapo ofisini kwake. Labda mimi cha kushauri labda uwaulize tu madereva wenyewe. Ukienda kwa hoji madereva watakueleza, watakupa issue zote. Madereva kwenye yadi humo
Ninyi ndio organization ya madereva. Kauli ya uongozi wa chama ndo kauli ya madereva, na ndo maana tumekuja kwanza kwenu kabla ya kufika kwao. La mwisho mkuu, tunaomba utusaidie kauli moja kwamba mgomo upo au haupo.
sina kauli kwenye hilo.
Global TV hatukuishia hapo, tumemtafuta mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba, ambapo amethibitisha kuwepo kwa taarifa hizo.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na watu ambao wanajitambulisha kama madereva au mawakala wa madereva kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakihamasisha madereva wa Tanzania na nchi jirani, hususan madereva wa Zambia na wa Malawi na Zimbabwe na Botswana wanaotumia barabara hii pamoja na wale wa Kongo wanaotumia mpaka wa Tunduma kugoma na kutoingiza magari barabarani. Kwa mara ya mwisho wamehamasisha kwamba wameitisha mgomo tarehe 4 mwezi wa 9 2021, maana yake siku ya Jumamosi. Ujumbe huo umeutaka pia uongozi wa mawakala kutoruhusu magari kuingia kwenye foleni ya kuvuka mpaka kutokana na sababu ambazo hawazitaja kwenye ujumbe huo.
Ili kutaka kufahamu kinachoendelea kwa siku ya leo lakini pia siku ya kesho, endelea kutufuatilia Global TV Online. Ni mimi Dickson Kapungu kutoka hapa mkoani Songwe.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30.
Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.